Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Wewe muona yule?
Namwona DSS.
Huyu.
Joshua.
Wewe muona huyu? Huyu.
Yaani mapulizo hayo ameyapenda.
Huyu. Umemuona huyu?
Karibuni kwetu.
Vipi kaka? Habari ya bwana? Shwari, niambie. Mambo yanakwenda? Shwari kabisa. Heri ya sikukuu.
Safari.
Mambo vipi?
Karibu.
Ah.
Mimi mkulima, sina sikukuu, mimi sina sikukuu. Hata hivyo amenifumania. Hata hivi sikutaka kukaa. Nitaka tu. Huyu jamaa anaongea na simu huyu.
Leo mkata huyu. Ndio kana kupakazia ulipokea.
Baraka maji.
Bwana Yesu apewe sifa. Mwana kondoo ameshinda. Amani ya Mungu iwe pamoja naye. Heri ya kuzaliwa Yesu Kristo. Happy birthday to Jesus Christ. Happy birthday. Mabibi na mabwana, hiyo ni salamu kwa kila mtu, imemgusa kwa imani yake katika dini anayoabudu, na mimi Mwenyezi Mungu anakwenda kukutana na imani hiyo kwa kuitikia. Tumejumuika katika familia ya ndugu yetu Sawile ambaye na ambao ni ndugu, tunaita extended family, anaoishi nao watoto ambao kwa nguvu yake ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia amewapeleka shule hawa watoto, wamesoma kwa viwango walivyofikia. Sasa leo wakaona sisi watufanyie surprise. Makofi na vigelegele tafadhali. Watoto wa ndugu yetu wa familia ya Mr. and Mrs. Sawile leo hii wametukaribisha watu wao wa karibu. Wameona wakaribishe wajomba, wawakaribishe kina shangazi, wakaribishe kina mamkubwa, wawakaribishe kina mamdogo, wawakaribishe kina kaka, wawakaribishe wadogo zao. Yeye ameamua kuwasomesha watoto kwa sababu urithi mkubwa ni elimu, na hata katika Biblia wamesema kwamba shike sana elimu, simuache aende zake. Hata Waislamu katika Qur'an tukufu wamesema ikiwezekana itafute mpaka mashariki. Kwa hiyo kwenye Biblia wamesema, kwenye Qur'an tukufu wamesema, na ninaamini Sheikh Yasini analijua hili kwamba hawa watoto sasa kwa kutambua umuhimu wa elimu wameona sasa leo hii waungane pamoja na sisi kutushukuru na kusema neno kwa ajili ya safari ndefu ambayo bado wanaendelea nayo ya kielimu. Makofi na vigelegele kwao. Sasa pesa kwa raha zenu wa kusoma. Aha. Yeah. Muwe mnakuja huku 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 kwenye ili video ichukuliwe vizuri. Huku huku. Twende kazi. Makofi na vigelegele tafadhali. Vigelegele sijasikia kina mama. Hey! Sherehe ni watu na watu ndio sisi. Mungu amefanya wema kwetu. Kigeregere kina mama, kigeregere, kigeregere, kigeregere. Kina baba tumiruvi sijasikia. Yeah. Asante. Mbele yenu upande huu, hii ndio familia ya Mrs.
Mr. and Mrs. Sawile. Na sisi ni sehemu, ni thamani kubwa aliyoifanya. Tumeacha shughuli zetu, nasi tunawashukuru kwa kuwa tunaamini mlikuwa na sherehe huko mliko, na tunaamini mlikuwa mmeandaa vitu vikubwa, tunaamini mlikuwa mmewaalika ndugu jamaa na marafiki, tunaamini hata DSS Media Production ana sehemu nyingi ambazo alikuwa amealikwa, lakini kwa kutambua umuhimu wa shughuli hii akasema hata kama sitakuwa na malipo au malipo yatakuwa ni kidogo, lakini lazima niende kwenye familia ya Mr. Sawile. Na ninyi pia Mungu awabariki sana kwa pale ambapo mumeacha hata kuwakimbia ndugu, mumeamua kujumuika na familia ya Sawile. Mungu awabariki sana, makofi na vigelegele. Anapendeza na mwili wake. Wela, wela. Waya, waya, waya. Juu zaidi.
Hallelujah.
Asante sana. Basi sasa tukukaribishe baba uweze kufanya utambulisho, ijapokuwa kuna watu wengine wanafuata njiani, hata kama watakuja ukimaliza utambulisho, lakini huwa tuna interview, tutaingilia tena, utatambulisha wengine watakaofika. Basi baba, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Heri ya Christmas.
Nawe pia.
Napenda kuwashukuru kwa uwepo wenu, kwa kuthamini mwaliko wetu. Hakika kweli mnatupenda.
Amen. Makofi na vigelegele jamani.
Mmeacha shughuli zenu, tumewapotezea muda wenu ambao muda huu itakiwa mkae nyumbani, majumbani kwenu msherekee na familia zenu, lakini kwa kutambua uthamani wetu mmeona tuwe pamoja nasi. Hakika ni faraja kwetu. Mungu awabariki sana. Nimepewa tu nafasi ya utambulisho. Napenda kumtambulisha kwenu mke wangu mpenzi.
Mama, mama. Mama huyo. Mama, mama huyo. Mama, mama huyo. Mama, mama huyo. Amependeza na gauni lake.
Na ledi yake.
La Valentine. Mama hajamchumu baba wala baba hajamchumu mama. Sasa hapo.
Niwatambulishe kwa ujumla vijana wangu wa kazi,
Amen. Kaka, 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 oh, kaka, kaka, oh, kaka, kaka, oh, kaka.
mdogo wangu mpendwa King Majuto, ndugu yangu mpendwa wa karibu, mshauri wa hii familia, ndugu yangu Yasini,
Ticha, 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 ticha huyo. Ticha, ticha huyo, ticha, ticha huyo, ticha, ticha huyo. Amependeza na mwili wake.
mwanangu Nzunda,
Hey! Kaka, kaka, kaka huyo, kaka, kaka huyo, kaka, kaka huyo. Karibuni jamani, makofi na vigelegele kwa wageni. Wela wela.
Mrs. Nzunda,
Ati, ati, ati huyo. Ati huyo, ati, ati huyo, ati, ati huyo.
naomba nimlete kwenu Mwanangu wa mwisho, mjukuu wangu Sharon Oscar Sawile Msungwe.
Sharo, shalo, shalo. Shalo huyo. Shalo huyo, shalo, shalo huyo, shalo huyo. Amependeza.
Wazazi na walezi wetu, ndugu jamaa na marafiki, shikamooni wakubwa zangu, wadogo zangu, hamjambo.
Marhaba.
Mbele yenu ni ujumbe mfupi kutoka kwa watoto wa Mr. and Mrs. Sawile. Kwanza tunapenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai aliotupa, kwa mema, fadhili na baraka zake zilizo kwa wingi katika maisha yetu. Zaidi tunaomba rehema zake zizidi kuwa kwa wingi juu yetu. Pia tunapenda kumshukuru baba yetu kwani amekuwa kipaumbele sana katika masomo yetu. Tumeona juhudi zake kwani hajawahi kata tamaa kutulipia ada na hata kutushauri, na pale tulipokosea hakuwa mbali kutuonya na kutuadhibu.
Makofi na vigelegele kwa baba. Baba, baba, baba huyo.
Kumshukuru kwa kutupatia mazingira mazuri ya kujisomea. Hii ni kwa sababu hajawahi kutushirikisha katika migogoro yoyote ile ya kifamilia ilipotokea. Zaidi tunapenda kumuomba radhi pale tulipokosea na pia asichoke kutuonya na kutupa adhabu pale inapostahili na inapobidi. Wahenga walisema nyuma ya mwanaume yote aliyefanikiwa kuna mwanamke jasiri. Hivyo basi tunapenda kumshukuru mama yetu kwa kushirikiana na baba yetu bega kwa bega katika kufanikisha ndoto zetu.
Mama, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo. Anapendeza.
Bila yake, kwani mmekuwa mstari wa mbele kutuonya, kutuelimisha jinsi ulimwengu unavyoenda na kutuelimisha mienendo inayofaa. Tunaombea mzidi kutuombea kwa sababu maombi yenu ndio mafanikio yetu, na pale tunapokosea tunaomba msisite kutuonya. Mwisho kabisa tunatakia heri ya Christmas na mwaka mpya.
Makofi na vigelegele, tusimame, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Yes. Mshike bega la mshike bega. Haya, mlishe mke. Mama hajasikiliza vizuri mahubiri ya mchungaji.
Babu.
Sema unakwenda kwa unyenyekevu.
Amen. Amen.
Mchungaji wetu yule tunahubiri baba wa watu.
Amen.
Haya mama, na wewe uchukue kipande kizuri. Mlishe mumeo.
Nashukuru kwa nafasi hii. Kwanza shikamooni wakubwa. Kwanza mimi ndo Judy, ndo mtoto mkubwa, na napenda kuwashukuru wote kwa mchango wenu wa hali na mali, kwa sababu bila nyie pengine nisingefika hapa, kwa sababu ni watu wengi ambao tulikuwa tumeanza nao bado wadogo, sasa hivi wengine wana watoto, wengine hawaeleweki wako wapi, lakini nyie kwa sababu ya nguvu zenu mimi niko kama nilivyo mpaka sasa hivi. Sisi hapa kwanza tuna zawadi kwa kila mmoja, lakini tunapenda tuanze na zawadi kwa ajili ya baba. Hii zawadi siku zote watu huwaga wanachukua zawadi wanaenda kufungulia huko, kwa sababu unakuta hawajiamini wao wameandaa zawadi gani, lakini sisi tunajiamini kwa zawadi tulimwandalia baba. Kwa hiyo tunapenda baba aifungue hapa. Fungua.
Vigelegele aionyeshe vizuri. Hiyo saa ni muhimu sana kwa kuongezea kabla Judy hajaendelea. Wanamkumbusha baba
Haya, kumbe ni saa tumemwandalia baba, ni saa aina ya Rado. Kwanza sisi tunapenda kumpa baba hii zawadi ya saa, kwamba unajua saa tunaenda kwa muda.
Muda ni mali, muda ni wakati, na wakati ndo pesa, wakati ndo kila kitu. Tunapenda kumpa baba hii saa. Hii saa ina tarehe pia, hii saa inaonyesha wakati. Kwa hiyo tunapenda kumpa hii baba saa iwe inamkumbusha kwamba akiangalia hii saa anapanga muda kwamba huu ni muda wa kuombea wanangu. Akiangalia hii saa inakuwa inamkumbusha huu ni muda anatakiwa niende kazini. Akiona hii saa anakumbuka kwamba huu ni muda wa familia, anatakiwa nikae na wanangu niwazungumze nao vitu fulani, niwaelekeze kuhusu maisha. Kwa hiyo sisi kama watoto tumeona bora tumpe saa kwa sababu tulikuwa tuna mapendekezo mengi, tungempa kiatu, labda kiatu angeenda huko angekanyaga kingesatuka, kingeharibika, lakini tumependekeza
Kigeregere. Chezea wewe.
saa zaidi. Kwa hiyo tunaomba baba upokee zawadi yetu kwa mikono miwili, ili na watoto wako tumekununulia, tunaamini utaitumia.
Twende kazi. Cheza cheza. Wengine hununua maua kuwapelekea wapendwa wao. Wapendwa wao. Twende kazi. Cheza na baba. Oh.
Nitasoma kadi moja kuwakilisha kadi zingine zote. Inasema, bring you good wishes of happiness this Christmas and in the coming year. Merry Christmas and then Happy New Year over and over again. Merry Christmas.
Merry Christmas. Twende kazi. Hey. Kigeregere. Ah. Cheza. Hey. DSS. DSS. Wakukabidhi tukuchukue. Halo, hujamkabidhi DSS. Inua juu kadi. Zunguka DSS. Hey.
Mimi napenda niwashukuru wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Sina kauli nzuri sana ya kuzungumza zaidi ya kusema ninawashukuru, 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 ninawashukuru.
Makofi na vigelegele.
Mmekuwa faraja kubwa sana katika hii familia. Kila napokwenda tuko wote, kila napokanyaga tuko wote. Hakika Mungu awazidishie muda wenu.
Amen.
Mnaweza msitambue muda wenu mnaopoteza juu yangu, lakini Mungu ndiyo shahidi ndani ya nafsi ya moyo wangu na familia yangu.
Tunawapenda sana.
Amen.
Mungu awabariki sana sana sana. Kama walivyosema wanangu, hawa ni watoto wenu, msichoke kuwaombea, msichoke kuwaonya, msichoke kuwasihi. Zaidi ya yote, Mungu ndiye amenipa nyinyi.
Amen.
Mpaka wamefika hapa, si kwa jitihada zangu mimi Sawile au na mke wangu, ni pamoja na jitihada zenu nyie. Kuna muda mwingine yanajitokeza mengi, naambia hapana, Nzunda kimbia, nenda kasawazishe hili. Yasini nenda hili kasawazishe hili. Hakika hamjakataa wala sijui niseme nini.
Amen.
Mungu yeye ndiye
Kigelegele, kigelegele.
nisiseme mengi.
Amen.
Mungu awabariki. Na ninaomba msituogope. Naomba na mimi mnitumie. Milango iko wazi. Kama kuna jambo lolote nishirikisheni, hata kwa mawazo tu.
Makofi na vigelegele.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Ninaomba zawadi zangu na mimi Judy, kabla sijadhamini na mimi nigawa.
Huyo ndo Mwalimu Yasini.
Naomba utoe mpe Mr. Nzuri.
Katisha wakati tumevaa sare. Anakatisha wakati tumevaa sare.
Angalia moyo utakanyaga.
Haki ya nani?
Naomba utoe moja mpe mama Stan.
Amefurahi mama mwinjilisti.
Amen. Naomba utoe moja mpe mama Bora.
Mama Shemasi.
Mama mimi. Kwa nafasi hii tena mwisho, JCS amekuwa ni mtu wa karibu sana.
Kigeregere kwa DSS jamani.
Tunashukuru sana kwa yote ambayo mnatutendea siku zote katika maisha yetu, kuwafundisha watoto pia na kutujenga sisi, hata kama ni wakubwa. Kuna mambo mengine huwa tunapata ushauri kwenu. Tunaomba muendelee kuwa pamoja na sisi, msituache, tunategemea nyinyi ni ndugu zetu. Mungu awabariki, awaongeze siku za kuishi duniani, asiwapungukie katika familia zenu, katika kazi zenu na katika shughuli zenu mnazozifanya. Mungu awabariki sana.
Amen.